Naitwa Kelvin Nyorobi. Leo nimekuja kukutana na Pendo Njau, mwanamke ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana katika sekta ya ngumi hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamesimama kwenye sekta hii ya ngumi toka muda mrefu akiwa ni mpambanaji ndani ya ulingo, lakini baada ya hapo kwa sasa amekuwa ni referee ambaye pia amejizolea umaarufu mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Namzungumza Pendo Njau. Habari yako dada?
Nzuri, mambozi.
Safi, kwema?
Kwema.
Ndio. Umekuwa ni mtu maarufu sana hasa katika sekta ya ngumi hapa nchini kwetu Tanzania na ukiwawakilisha wanawake wengi zaidi. Hii kwako inakuonesha nini au inakupa faraja gani katika maisha yako ya ngumi hapa nchini?
Kwanza najivunia kuwa ni referee wa kwanza hapa Tanzania. Najivunia pia kuwa ni referee bora. Najivunia kwamba ninafanya vizuri, so I feel proud kwa sababu mwanamke akifanya kitu ambacho ni cha tofauti na kikionekanika, kikiongelelewa kwa vizuri, unashukuru. So mimi nashukuru na nafurahi sana kuwa kwenye hii sekta na kuwa hapa nilipo.
Sawa, wewe ni miongoni mwa wanawake ambao ni wapambanaji hasa na waliokuwa uringoni. Kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua kuachana hasa na mapambano na baadaye ukaamua kuwa refa?
Amini kwamba unajua ukiwa unapigana unaweza kuingia kwenye sekta nyingi ambaye kama ni walimu ambao kocha, referee kama hivi nilivyokuwa mimi, au second out of the ring au in the ring. Sasa kwa nini nimeingia huko? Kwa sababu ni talanta. Ni talanta ukiwepo nayo huwezi kuikimbia. Ukiikimbia labda ni iwe ni kazi kuipata mpaka uwe na hela, labda uwe ndio unashindwa kuijoin talanta yako. Lakini na imani kama ikiwa ni talanta yako na ikiwa ndani ya uwezo wako kuipata ni rahisi, so utakuwa tu ndani yake. Ndio maana mimi nimekuwa ndani ya referee kwa haraka na kwa ghafla kusikika kwa ukubwa namna hii ambayo mnaona.
Mapambano yote ambayo Pendo Njau anayachezesha ama anayasimamia akiwa kama refa, kumekuwa hakuna malalamiko mengi sana, tofauti na ambayo mapambano mengi yanasimamiwa na wanaume. Unadhani ni kwa nini?
Kwa sababu ya uweledi wangu wa kazi. Amini, narudia tena, unajua ukiwa unajiamini unaweza kufanya kitu chochote na unafanya bila wasiwasi, hauwezi kuharibu. So mimi nikipanda kwenye ringi napanda kwanza naenda kufanya kazi. So naenda kuonekana, hapana. Hiyo kuonekana inakuja ni next ya kazi yangu, na vile nimefanya kazi ndio maana naonekanika. Kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia kuna marefari wengi tu duniani wa kike, lakini jina langu linapaa sana duniani. Kwa hiyo mimi sio hapa Tanzania tu sasa hivi. Napata mialiko kutoka nje, napata pongezi kutoka nje ya nchi, Marekani, South Africa, UK, Canada, nchi nyingi tofauti tofauti wananialika sasa kwenye kazi zao. Na nashukuru hata mashirika, makampuni sasa hivi tofauti tofauti yanataka kufanya niwe ambassador wa kazi zao, wa biashara zao. So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hichi alichonipatia. Hii ni talanta yangu, naibeba na naifanyia kazi.
Na imani kwamba umeipeperusha bendera ya Tanzania kwa kiwango kikubwa ukiwa hapa nchini kama referee. Tunatazamia nini hasa, tumuone wapi Njau, pengine kumuona kwenye mapambano nje ya nchi ya Tanzania akienda kusimamia, pengine nje ya bara la Afrika akienda kusimamia? Hii ikoje?
Yaani na imani soon as possible watashangaa wa Tanzania na watanipongeza zaidi watakapokuta naenda kusimamia mechi ya Canelo ambayo ni ndoto yangu kabla hajastaafu, lakini akistaafu kabla sijamsimamia hamna shida. Lakini my dreams nikasimame pale.
Kwa nini unadhani?
Kwa sababu ya uweledi wa kazi yangu, kwa sababu nafanya kazi kwa umakini, sina show mbaya nikiwa on the ring. Na nikiwa pale nyinyi wenyewe mnaona vipi nafanya kazi. Sasa lazima mtu akiona kazi yako kama ni nzuri lazima atakuhitaji ufanye naye kazi, right? So ndo maana na mimi watu wengi wanatamani nifanye nao kazi. Ni vitu vidogo tu vimebaki, soon as possible nitafanya kazi hapa nyumbani, sio kwamba nitaacha kufanya kazi, nitafanya mapambano ya ndani na nje ya nchi. Bado ninaendelea kujipambania ili niweze kufika pale ninapotaka.
Wakati wenu, wakati unacheza ngumi uringoni na wakati huu wa sasa, unautofautishaje hasa kimapato, lakini pia hata kwenye kuendelea kwa mchezo wa ngumi nchini?
Zamani sisi tulikuwa tunapigana ngumi kama ni kwa sababu unapenda kupigana ngumi, kulikuwa hakuna hela, alafu kulikuwa kuna makampuni, fujo, shida, maugomvi. Unaenda kuomba support sehemu, wanakwambia unaomba support kwa ngumi, ngumi haina maana. Kwa hiyo mimi kuna bosi mmoja ambaye sasa hivi yuko kwenye shida kidogo. Niliwahi kumpigia simu nikamwomba, boss please naomba support, mimi nacheza ngumi alafu sielewi. Akaniambia Pendo, kama unataka nikupe support nenda kwenye michezo mingine, mimi ngumi siwezi kusupport. Sasa ngumi haina nidhamu kipindi hicho. Ako, na ni kweli kwa sababu unakuta unaenda kuomba au unachezesha unasimamiwa labda na mtu huyu, alafu mwingine anakuja kustopisha ile pambano lako. Kwa hiyo ilikuwa ni shida. Na nakumbuka kipindi kile mimi nilikuwa napigana ngumi, ilikuwa ni lazima tujiandalie. So Kaseba ndo alikuwa anaandaa mechi, mimi ndo naweza kupigana. Lakini ilikuwa akiandaa watu wengine huwezi kupata mechi. Tofauti na sasa hivi unaona wadada wanapatiwa wapinzani kutoka nje. Tofauti na sisi zamani, mimi ili nipate mtu kutoka nje nipigane naye, nipaka Kaseba anisainishe mkataba. Sio promoter wa hapa ndani. Kwa hiyo sasa hivi kipato ni kikubwa. Amini ngumi kwanza zimekuwa zinaheshimika, serikali imeingia katikati. Hii ni kitu ambacho najivunia sana. Ni ndoto ambayo nilikuwa naiwaza siku moja serikali ije itambue ngumi professional box kama sasa. Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi cha kujivunia na maboksa waweze kufanya vizuri, waache uhuni ili ngumi zetu ziende kufika pale ambapo tunapotaka. Kumleta mpiganaji mkubwa kutoka nje kumleta hapa inakuwa ni kazi sana. Lakini tukiendelea kuhandle mapambano yetu, ngumi zetu, industry yetu, mimi naamini watakuja mabondia wakubwa tu kucheza hapa ndani ya nyumba yetu.
Okay. Kwa mara ya kwanza wakati binti yako anakuambia sasa naingia kwenye ngumi, naamini nini ambacho ulikifikiria na ulimwambia nini, na mpaka sasa tunamuona pia na yeye yuko kwenye ngumi?
Seriously, nilikuwa sipendi kwa sababu kipindi Jessica anaingia kwenye ngumi ilikuwa ni bado ina ile mvutano wa sintofahamu. So niseme tu wazi wazi tunamshukuru Dr. Harrison Mwakyembe baada ya kusimamia hii situation na kuifanya hapa ilipo. Jessica aliingia kwa nguvu, nilikuwa sitaki kwa sababu kulikuwa hamna maendeleo. Amini akasema, mama mimi nataka, mbona umepigana? Hata mimi hivyo hivyo nipigane tu mradi kama ulivyopigana wewe. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, sisi kulazimisha. So on the end of the day leo Jessica ni bondia mzuri na anapokea hela nzuri kwa sababu sasa hivi serikali iko ndani na awamu ya sita inatusupport sana.
Ni mtu ambaye ulikuwa unaenda naye kwenye mazoezi yako mpaka ikafika hatua akashawishika kutamani kuingia kwenye ngumi?
Hapana, ukweli mimi nilikuwa naenda mazoezini kivyangu na yeye akawa anakuja anaenda zake sometimes kama hana mishemishe anaenda zake mazoezini, akawa anavutiwa pale mazoezini mpaka akaingia kwenye ngumi. Lakini sijawahi kumshika hivi mkono kumpeleka gym hata siku moja.
Hey, juzi wakati huko Arusha umechezesha pambano la Karim Mandonga akiwa na Alibaba pale, na Karim Mandonga akaibuka kuwa mshindi. Unapopanga kwenda kuchezesha pambano la Karim Mandonga ambaye sasa hivi ana influence kubwa ya jamii kwa Tanzania na akiwa na wafuasi wengi wakimshangilia, ni nini ambacho unakiangalia? Kwa sababu kwa asilimia kubwa Mandonga yeye mwenyewe anasema akipigwa ni kama amepiga na akipiga ni kama amepiga, na wafuasi wake wanamfuatilia hivyo hivyo, au amepigwa wanamshangilia, amepiga wanamshangilia.
Kwanza kabisa mimi sijipangii kuchezesha mechi. Kwanza Tanzania mfahamu, mimi sijipangii kuchezesha mechi. Mimi napangwa na chama cha ngumi cha kulipwa kwamba utaenda kusimamia mechi hii, na nitakapofika pale ulingoni au pale ukumbini ndo ninaweza nikajua labda nachezesha mechi gani, ikiwa kama si mechi ya kimataifa. Kama ni mechi ya kimataifa unajua mapema, unaambiwa mapema bana utasimamia mechi. Lakini mechi za ndani huwezi kuambiwa mpaka ufike kwenye ringi, lakini utaambiwa utaenda kwenye pambano fulani au pambano la tarehe fulani utafika. Kwa hiyo haujui utasimamia pambano la kwanza, la pili au la mwisho. Unapofika pale wanaangalia uwezo wako, wanakupa kazi gani, wewe utapanda hapa, utapanda. Sasa mimi kusimama kwa Karim Mandonga ni kawaida kwa sababu nimeshasimamia mapambano makubwa ambayo yenye tension ambayo sio kama la Karim Mandonga. Lakini Karim Mandonga naweza nikamuongelea pambano alilocheza lilikuwa ni zuri, na mimi kusimamia pambano lake, mimi siwezi kupanga fulani atashinda. Mimi pale naenda kusimamia sheria za ngumi ambazo natakiwa mimi nizisimamie na wao wazisikilize na wao pia waziishi zile sheria. Endapo wakipindisha na mimi nitawarudisha kwenye sheria. Inakuwa hivyo. Hata mimi kama nikikosea sheria nina kipengele naweza nikakatwa.
Umeona? So ndo maana pambano lolote ambalo nalisimamia ndani na nje ya nchi, mimi ninasimama katikati kama referee na nasimama kama doctor pale. Kwa sababu unapokuwa referee unakuwa ni mlezi, unakuwa ni msimamizi, unakuwa ni hakimu, kila kitu kiko ndani yako. So ndo maana napenda kusimama katikati ili kuweza kufanya kazi kwa uweledi.
Okay, pambano alilocheza Karim Mandonga na kama nakumbuka vizuri la Songea lilivunjwa. Ikatokea kwamba hakupatikana mshindi kulingana na refali kutokufanya vizuri. Unadhani refali nini hasa alikikosea pale mpaka ikafikia hatua hiyo na pambano kuvunjwa?
Kusema ukweli, hilo haliko ndani ya uwezo wangu kuliongelelea kwa sababu mimi sio commission ya ngumi za kulipwa na mimi sio muongeaji wa commission. Kama matokeo yalivyotokea na kama uamuzi ulivyochukuliwa, wote tuliupokea. Basi hivyo.
Sawa. Tuzungumzie hili pambano ama hii fight ambayo ilichezwa Arusha kwa asilimia kubwa, na tukimzungumzia Mfaume Mfaume, lakini vile vile tukamzungumzia yule opponent wake Idi Pialali. Ili kwa namna ulivyoliona, tusizungumzie kama refa, tuzungumzie kama wewe sasa ulikuwa na wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatazama. Ulilionaje mpaka hatua ikafika ikavunjwa? Nini ambacho hasa kime hitilafu kubwa, licha ya kwamba kuna malalamiko, mmoja anasema amepigwa kichwa, mwingine anasema amepigwa ngumi, mwingine waliotangaza wametangaza kwamba wamegongana.
Sasa kwanza kabisa sikulitazama lile pambano kwa sababu nilivyomaliza ile match nilitoka nje kwenda kunawa mikono sababu nilikuwa nimevaa gloves nini nini, nikaenda washing room, nilichelewa kidogo nikakutana na watu nje, unajua hongera, afu ni Arusha ni nyumbani. Tumekuona umetoka tukakufuata huko nje. Kwa hiyo nikawa naongea na wale watu story story. Nikaona watu wanasema nikasema pambano limesha anza, ngoja nirudi ndani. Nikafanyaje? Nikaangalia pambano sababu sikuwa mimi ni referee wala judge. Sasa wakati narudi ndani chap, nikakutana na uongozi unatoka nje. Na pale kwenye ringi kulikuwa kuna ile vijana wamesimama wote wawili, Piarari yuko kwenye kona yake na Mfaume alikuwa kwenye neutral corner. Kwa hiyo nilipofika nilikuta Piarari ana bleed sana. So niliangalia nikauliza tu mtu alikuwa amekaa tatizo ni nini? Akasema wanasema kama wamegongana vichwa. Nikamwambia oh my God, kapasuka sana. Basi mimi nikaenda kwenye meza kuu. Nilipofika pale kwenye meza watu wakawa wananiuliza Pendo unaonaje? Nikamwambia sijaona wala sijui kitu ambacho kinaendelea. Lakini kwa maamuzi yaliyotolewa, kwa sababu walienda kuangalia kwenye TV, walienda ku review, walitoa maamuzi, nilivyokuja kuangalia kama ni kichwa ni kweli basi sawa, maamuzi yalitolewa ni haki na ni sawa kabisa kwenye sheria.
Okay. Na ukiwatazama hawa wapinzani wawili, Idi Pialali pamoja na Mfaume Mfaume, unaweza ukawazungumziaje wewe kama Pendo Njau?
Kwanza ni vijana na ni ile kwanza ni dabi, ni kama Simba na Yanga wanavyoenda kucheza, unaona tension zinavyokuwa. So Piarari na Mfaume Mfaume wote ni wanangu, mimi ni mama yao, ninakuwa ni mama kwenye ngumi, sawa. Kwa hiyo ni vijana wote ni wazuri, wote ni wakali, na kwenye mapambano yoyote anaweza kushinda na yoyote anaweza kushindwa au wanaweza kutoka draw. Chochote kinaweza kikatokea kwenye ring.
Sawa. Pendo Njau tumtazame vipi kwa mwaka, miaka au kwa mwaka unaokuja 2023, kwa sababu sasa tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2022.
Amini kwanza, ninaendelea kuomba uwepo wa Mungu ndani yangu ili ni watu wengi waweze kuendelea kumtazama Pendo Njau zaidi ya hapa mnaponiona. Amini bila Mungu mimi si kitu. So naiombea industry yetu kwa ujumla iendelee kuendelea kuwa na uweledi ili tuweze kufanya kazi zaidi, ili Pendo Njau aendelee kuonekanika zaidi na zaidi.
Nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na mashabiki zako, wafuasi wako ambao kikweli wanakupenda sana, miongoni mwao nikiwa ni mimi. Natamani kusikia neno kutoka kwako, na tuachaje mwaka 2022?
Oya wanangu, ni aje? Mimi nawapenda sana, nawakubali kama mnavyonikubali, hata wale ambao wanikubali. Najua kuna wengine wanikubali kinafiki, kuna wengine wananikubali kweli kweli kwa kazi ninayofanya. Nawapa big up, niombeeni, narudia tena niombeeni kwa sababu bila mashabiki zangu, bila comment mbaya na nzuri, mimi siwezi kufika napotaka. Comment zikiwa nzuri sana za kunisifia sana bila kupata wale wa kunipinga, nitakuwa najiona mimi ndo mimi, kumbe hamna kitu. So wote nawapenda. Amini natamanigi nijibu sana text zenu, lakini natafuta siku moja katika wiki tu Piga story Instagram. Kwenye Insta yangu Pendo Njau 8.
Sawa. Nisipokuuliza swali hili nahisi nitakuwa nimejikosea sana. Licha ya maelezo mengi ambayo umeshawahi kuyatoa huko nyuma na kwenye media mbalimbali ya sababu zilizosababisha wewe kuacha kucheza ngumi na kuamua kuingia kwenye urefari, inasemekana kwamba uliamua kuacha ngumi kwa sababu ulikosa opponent wa kucheza naye hapa Tanzania na East Africa. Hili swala ni kweli?
Amini na nini na nini na nini? Amini mimi ningeendelea kucheza ngumi mpaka sasa hivi, vizazi vingi vya ngumi hapa vingekufa vya wanawake, kwa sababu kila ambaye nilikuwa nacheza naye nilikuwa namgonga, nilikuwa nampiga. Kiswahili fasaha si fasihi. Eastern Central waliniletea paka mwanadada alikuwa anaitwa Rukia, juzi kacheza sio kacheza nini pale, lakini alikuwa ni dada mkali sana sana Scott. Alikuja madada wakali wakali, amini wote ambaye walilala katika mkono huu wa kwangu. Ambacho sasa kimenifanya pamoja na kukosa ma opponent pia ni kutokana na ile avuta ni kuvute pia. Ilikuwa yani haieleweki, ni bora mtu ukakaa pembeni ukawapisha madada wengine wakafanya kazi, maisha yakaendelea.
Mashabiki zako, wafuasi wako, tutarajie kwamba Pendo Njau atarudi kwenye ngumi?
Sheria ya ngumi za kulipwa sijui kama zinaniruhusu, lakini katiba ya TPBRO ambayo ni katiba ya chama changu cha marefari kinaniruhusu kurudi ulingoni, na naruhusiwa kucheza ama kutokucheza ama kusecond. Sheria ya inaniruhusu, katiba yangu ambaye ninaifanyia kazi na ninaitumikia. Lakini TPBRC, katiba ya TPBRC ambayo ni katiba mama kwetu hairuhusu. So unaona katiba yangu inaniruhusu, TPBRC inaniruhusu. Lakini kafuna hata kama ningekuwa naambiwa nirudi ulingoni, naona sijui kama ningeweza kurudi ama niaje, maana naona nimeshazeeka sasa, niwapishe watu wengine wacheze.
Hata kimataifa huko tumeona wa baadhi ya watu ambao wameshastaafu ngumi, lakini tunawaona wanakuja kucheza ngumi ambazo ni kwa ajili ya mapambano ya maonesho na kuchangia vitu fulani. Tutarajie pia tutakuona kwenye mfumo huo.
Ikitokea kwa mfano inatakiwa kucheza ngumi ili labda kuchangia labda watoto yatima, labda wamama, labda wanani, yani wale wasiojiweza, ama tatizo limetokea, maafa, nacheza. Kwa nini sicheze? Na nacheza vizuri na opponent wangu awe Mlundwa, nimpige. Mlundwa ndio opponent wangu, alafu fresh.
Okay, asante sana. Unamzungumziaje kwa dakika moja tu mwalimu wako, kwa sababu sisi wenyewe tutapata nafasi ya kuzungumza naye pia.
Yuko vizuri, ananisimamia vizuri, ananipa madini mengi, nafanya vizuri sababu unajua nilinenepa sana, sasa hivi kidogo kilo zinakata. Nashukuru kwa ajili yake, ila asikate tamaa, mimi namsumbua sana. Asikate tamaa, mimi ni msumbufu. Yaani hata ukiongea na Kaseba atakwambia ni msumbufu sana. Mazoezi yanauma. Yaani hata bora upigwe fimbo uweke hapa tata, mazoezi acha tu. Anauma lakini ndo lazima tufanye.
Upendo Njau nyumbani kwenye familia ni kama mama. Watu wengi wanadhani kwamba mwanamke ambaye ni bondia kwa asilimia kubwa nyumbani pia lazima aogopeke kwa kiwango kikubwa. Maisha ya Pendo na mume wa Pendo yakoje pale nyumbani?
Maisha yetu ni matamu sana. Hatuna mbambamba. Ananipenda, nampenda, namsemea, namsemelelea kwa sababu ya ongeagi na vyombo vya habari. Ananipenda mume wangu na mimi nampenda sana. Ila watu waache unafiki. Mimi nafanya kazi na watu tofauti tofauti wengi. Lakini inapofikia unajua unafanya kazi na wanaume Tanzania sana sana niseme Afrika, hawajazoea ile kumuona jamani Arusha, ndio maana mnaona kifua kiko hivi da. Hawajawahi kuona zile ukaribu wa wanawake na wanaume. Mimi nafanya kazi asilimia 99.9 ni wanaume. Sasa ninapofanya kazi na watu wa design ile, watu wanakuambia wewe uko hivi, wewe uko vile, lakini mimi na mume na watoto na familia. Mume wangu nampenda, ananipenda. Mimi simfanyii ukorofi wala yeye anifanyii ukorofi. Tunapendana.
Una watoto wangapi mpaka hivi sasa?
Ana watoto watatu, na Jessica, Grace na Joseph.
Tunaweza tukamfahamu baba?
Ndio, unamfahamu mume wangu? Hawezi, akubali. Akubali.
Yuko kwenye ngumi?
Hapa hayuko kwenye ngumi.
Hayuko kwenye ngumi lakini anapenda ngumi, sometimes anakujaga anaangalia, sometimes.
Na anakusupport vizuri kabisa.
Asilimia 99.9, asilimia 9999.9 ananisupport.
Kwa mbwembwe kabisa.
Zote ananisupport.
Hebu mpe neno moja tu.
I love you so much.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, mimi ni Kelvin Nyorobi, niko na Pendo Njau. Tumezungumza mawili matatu hapa kiasi kwamba naamini umeweza kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa Pendo Njau.
Alafu Kiingereza kigumu, nimesema I love you so you, I love him so much.
Na mimi angalau umenitengenezea nafasi nzuri. Yawezekana kuna baraka zingine zinakuja kwa mwaka 2023. Nyuma ya kamera ni Fak Ubosos. Nikutakia wakati mwema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.